Naam, huyo ni Nasoro Kapama, huyo nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, naye kama ambavyo anarejea baada ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na huyo ni Nasoro Kapama. Huyo ni Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, naye kama ambavyo unamtazama hivyo Mwamba wa Lusaka, nyota wa kijana, leo staili mpya ya utembeaji wa Chama bwana. Chama leo anadunda. Huyo hapo. Lakini Jonas Gerard Mkude kama ambavyo unashuhudia naye akiwa anamuita Chama, lakini namna hiyo utani mwingi kweli kweli. Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, lakini nyuma yake ni Jonas Gerard Mpan pamoja na kocha wa walinda milango Wekundu wa Msimbazi Simba, na wenyewe pia zamu yao ya kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Terminal 2 kutokea kule mkoani Mwanza walikokwenda kanda ya Ziwa kuzisaka alama 9 kati ya 9 wamepata alama 7, si haba. 7 ya 9 sio jambo dogo kwa timu kama Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa wanarejea kuja kucheza mchezo wao unaofuata mwingine ambao dhidi ya Tanzania Prison ya Ijumaa tarehe 30 ya mwezi wa huu wa 12 mwaka 2022. Bado tuko hapa tunawasubiri na kuwapokea Wekundu wa Msimbazi Simba kutokea kule kanda ya Ziwa walikokwenda kucheza michezo mitatu yaliyopatikana katika ushindi wa hiyo jana dhidi ya kikosi cha KMC katika ushindi wa magoli 3-1 na alama 3 ambazo wamezipata Wekundu wa Msimbazi Simba. John Raphael Bocco nahodha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba naye tayari amekwisha kuwasili. Piga picha la Wekundu wa Msimbazi Simba, piga picha la CAF, piga kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tetesi za hivi karibuni anatajwa kujiunga na kuelekea kwenye kikosi cha Azam FC, lakini huyo tayari naye amejumuika na kama ambavyo amewasili. Na huyu ni kocha msaidizi na nyota wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba Musa Hassan Mgosi, ambaye anahudumu sasa kama kocha msaidizi wa kikosi cha Haji Kiombo, nyota wa Wekundu wa Msimbazi Simba, nyota wa zamani wa kikosi cha Mbao, na yeye pia anawasili hapa kama ambavyo wamewasili wengine wote. Club mfungaji kinara wa Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na mabao 10 Moses Phiri, lakini bado anachechemea kutokana na dhoruba ama faulu ambayo alichezewa katika mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kwa kuchechemea naye akiwasili hivyo Moses Phiri, Generali MP, naye hivyo namna ambavyo alianza mazoezi na wenzake kule Mwanza, lakini tayari amekwisha kuwasili jijini Dar es Salaam. Hapana shaka kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prison tarehe 30, pengine atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaotumika kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Saido Ntiba Zonkiza Ntiba Mama Ntiba Lele, huyo hapo kama ambavyo unashuhudia. Kapombe huyo hapo, mlinzi wa kulia, mwaga maji, mtaalamu wa assist Shomari Salum Kapombe, na yeye pia kama ambavyo unashuhudia hivyo anawasili hapa kutokea kule mkoani Mwanza alipokwenda kucheza dhidi ya mechi katika mechi tatu za kanda ya zamu ya kwake mlinda mlango wa kimataifa wa Tanzania, Tanzania One Air Manula, Aishi Salum Manula, na yeye kama ambavyo unashuhudia hivyo. Kisha kutoka hapo Aishi Salum Manula na yeye kama ilivyokuwa sehemu kwa wachezaji wengine, na yeye pia wa Wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia anawasili ama amekwisha kuwasili tayari hapa kwa ajili ya kuelekea sasa. Nafikiri kinachofuata ni maandalizi kuelekea mchezo wao wa kuhitimisha mwaka 2020. Naam, huyu ni mlinzi Mohamed Ouattara, na yeye pia mlinzi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ingizo jipya kwa msimu huu wa mwaka 2022 2023, lakini amekuwa sio miongoni mwa wachezaji wanaopata nafasi sana kama ambavyo unashuhudia. Lakini wengine ni Sadio Kanouté, Augustine Okrah, Gadiel Michael Kamagi Mbaga, Kennedy Juma Wilson pamoja na Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper, na wenyewe kama ambavyo unashuhudia hivyo wanawasili here kwa na kilo Sadio Mwanuke, mlinzi kijana wa kulia ambaye anahudumu pia kama winga wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Jimson Mwanuke.